Jana tulipata hitilafu kidogo kwenye kivuko chetu hiki cha MV Kazi, na ile hitilafu ilipelekea kusita kwa huduma ya MV Kazi ambayo ilileta usumbufu kidogo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kama kiongozi mwenye dhamana imebidi nije nione mambo yanaendaje, lakini pia niweze kuwajulisha wananchi nini kinaendelea. Kama mnavyoona tayari MV Kazi imekwisha tengenezwa na imerudi kwenye kutoa huduma, lakini kama mtoa huduma tunatumia fursa hii kuomba radhi wateja wetu kwa usumbufu ambao wamejitokeza jana. Pia tutumie fursa hii kuwaeleza wananchi wetu na watumiaji wetu wa vivuko kwamba kama TEMESA kama wakala tumejipanga kuhakikisha kwamba wakati wote kuna matengenezo yanafanyika hivi vituo vya vivuko, kwamba serikali yenu inalipa jambo la usalama kipaumbele cha hali ya juu mno. Na pia niwafahamishe tu kwamba kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitoa ahadi kwamba atatuongezea hapa kivuko cha nne baada ya kuiona adha ambayo wateja wetu mnaipata. Niwahakikishie kwamba lile agizo tayari limeshafanyiwa kazi na ununuzi wa kivuko cha nne tayari umekwisha ingia kwenye bajeti ya mwakani. Kwa hiyo kuanzia mwezi Julai maanake tunaanza kutengeneza kivuko cha nne. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo zinatokana na vivuko hivi maanake zitakwenda kupungua pakubwa pale tutakapoongeza kivuko cha nne. Lakini juu ya hilo pia serikali yetu kwa kuwa ni serikali sikivu ambayo inamjali Mtanzania wa kawaida, imekwisha tenga fedha za kutosha kuhakikisha kwamba vivuko hivi vyote vinafanyiwa matengenezo makubwa na kwa wakati. Na kwa kuanzia kivuko hiki cha MV Kazi chenyewe ndani ya miezi miwili ijayo tunatarajia kitoke kiende kufanyiwa matengenezo makubwa. Kuanzia mwaka ujao wa fedha matatizo mengi yatakuwa yamekwisha. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu tuendelee kuwa na imani, tuendelee kutumia huduma zetu tukijua kwa hakika kabisa kwamba serikali yetu inaweka mikono yake yote katika huduma hii na kuona kwamba usalama wenu ni kipaumbele. Kwa hiyo again, na niwashukuru sana wananchi kwa kuendelea kutumia huduma zetu, na niendelee kuwahakikishia kwamba hizi huduma zinaendelea kuboreshwa kila kukicha, na usalama wenu, usalama wa vivuko ni kipaumbele cha TEMESA, lakini ni kipaumbele cha serikali yenu.